Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, shukran. Thank you very much. I want to congratulate Sheikh Ahmed Badawi, his deputy, Hamad Kasim, and all those that founding members and leaders and servants of the Kenya Fatwa Council. I also want to thank Sheikh Salim Bajaber and this institution and those who have supported the formation of the Kenya Fatwa Council. Indeed, indeed, we have been missing and lacking such a body to help Muslims, to help the community, to help the Ummah move forward and get guidance from those who know and are able to bring forth these issues, analyze the issues that are facing us, day-to-day challenges, in order to guide us to move forward. Let your work of the Kenya Fatwa Council, let your work be guided by the core values of Islam, of patience, of perseverance, evidence, so that whenever you issue that fatwa, you are issuing a fatwa that you know is going to guide millions of Muslims in this country and in the region. One core value that I would ask you to embrace is the value of bravery. You are going to issue fatwas ranging from social issues to security issues. You're going to be issue fatwa on issues ranging from the society to scientific issues. Sheikh from SUPKEM talked about this morning that the issues of stem cell research. You will be expected to issue fatwas from stem cells research to insurance to banking to issues to do with safety and security. One of the challenges that many young people are facing in this country today is the challenge of extremism, radicalization, and terrorism. I am very happy to see muftis from Zanzibar, Tanzania, Rwanda, Burundi, and representatives from around the region. There is a platform we call the Friends of Zanzibar, now the Friends of Peace, which I have the honor to chair. And when I meet these muftis, they ask me and colleagues from Kenya that their population, the Muslim population in Rwanda, in Burundi, in Mozambique, in Tanzania, are asking them, "What is wrong with you Kenyans? What kind of Islam are you following?" And the reason why they are asking this question is because if you go to Mozambique today, if you go to Uganda today, if you go to DR Congo, the people who have the highest ranks, highest ranks in the Allied Democratic Forces, in the extremist groups that are fighting in Mozambique, are Kenyans. They are the leaders there. And they come and issue fatwas in Mozambique, in Congo. The sheikhs are here. Before they go back, ask them. They'll tell you. And I'm sure you know, and you've seen the Kenyans that are outside the country that are causing so much challenge to the safety and security of other Muslims in other countries. So I want to encourage you not to fear, to be brave in issuing fatwas that you are called upon to issue. And let me also add that we, the Muslims, particularly in this country, have a problem of opposing everything, including good ideas and initiatives that we, the Kenya Muslims, our scholars, try to come up with. This idea and this stance of opposing everything, including opposing the formation of the Kenya Fatwa Council. Just last night I was observing on the social media that there are people who are already opposing the formation of the Kenya Fatwa Council. Is there another Kenya Fatwa Council that issues fatwas in this country? Is there? This is the first.
Kenya Fatwa Council. Yes, there are scholars that have tried to provide fatwas, to give fatwas and guidance, but not in an organized, professional manner. And so let us support this body that is being launched today here at Masjid Huda. And let us not just be lackadaisical about it. Let us be a nation of doers. When we say we are supporting the Kenya Fatwa Council, let us support it by doing it as well. Sheikh Badawi, Hamad Kasim are not going to defend themselves why they are serving on the Kenya Fatwa Council when they are being attacked on the social media or in the mainstream media. It is our responsibility to support them and to tell those who are opposed to this idea, why don't you come and meet these leaders? These are leaders that we know. Come and meet with them, sit with them in such gatherings or in smaller gatherings so that we try and understand why is it that there is need for such a body to help the Muslims in Kenya. Many Muslims around the world, particularly in the Middle East, are going back to basics and are asking themselves, where did we go wrong in the issues of ideology? And there are many scholars who are working on research are coming up with the idea that many in the Middle East now, particularly in the Gulf, are living in what we call post-Salafi world, or moving towards that orientation. These are not issues to speak about today, but I want to encourage scholars in Kenya to go back and look at where did we go wrong at the point of instrumentalizing religion in political issues that has led to many of the young people being lost to groups that I don't want to say those groups, armed groups that have targeted Muslim leaders themselves and arguing that some of the Muslim leaders are not mainstream enough or are not extremist enough. In the Hadith, we are told that the extremists will perish. The extremists will perish. Sheikh Hamudi, I think when you're speaking, tell us in Arabic that hadith. And so we all have to be mainstream and eschew extremism, and also providing fatwas ambayo imetajwa hapa ni laini laini. Let us be brave, let us move forward, and let us support this group, and inshallah, Allah will bless us, and we are going to at least start in a more professional, organized manner, resolve the issues that are affecting Muslims in Kenya. And when we are resolving issues that are affecting Muslims in Kenya, particularly the young Muslims, believe me, brothers and sisters, we will be helping the entire region in the Horn of Africa and the Great Lakes region. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna wa habibuna wa shafi'una Muhammad, alayhi afdali salawat wa atammi taslim. Mwongozi wa hafla amenikubalia nizungumze kwa Kiingereza. The chairperson, the chairman of the Fatwa Council Kenya, and your vice, the eminent sheikhs who are here with us today, the representative of the SUPKEM, the delegates that have converged here from many countries, my respected brothers, the muftis, the deputy muftis who are here, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indeed, we are privileged to be part of this August Assembly that is standing for launching this very important aspect that really has been missing out in our midst, as part of the many contemporary issues As indicated by the representative of SUPKEM. I convey greetings from His Eminence the Mufti of Uganda, Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje, who would have been here in person, but because of many engagements, he asked me to represent him. I also thank Allah that I have been chosen to be one to be here, because this indeed is a very important and significant achievement that we are celebrating today. I would like to congratulate the eminent sheikhs who have worked tirelessly to initiate this council, Fatwa Council, and all those who have been behind it in sponsoring it to be able to reach this level. Indeed, in the contemporary situation, we are facing a number of problems as Muslims that ought to put us in order. One of them is this challenge of issuing fatwa. There has been no order. And this is a time when we have sheikhs whom we know as Google and all those social media sheikhs who are issuing their opinions the way they wish without credible grounds. So it's quite important, and this has come timely, that the Fatwa Kenya Council is established. You have challenged us in the whole of East Africa. We have not had one. In Uganda, we are facing several problems in this regard, and even many others. His Eminence the Mufti was challenged one day by His Excellency the President of the Republic of Uganda after seeing what the sheikhs at times give to the image of Islam. Many of them who fall short to that kind of credible presentation. And he asked him, do you have a seminary where you train your clerics? Indeed, we do not have, because people are just acquiring knowledge in very many different schools, but they come on ground without professional ethics to do the work. So it is indeed very important, as it is in very many other subjects, that we create a training facility to our religious clerics in Islam to be able to deliver. In the past, our eminent sheikhs used to train very few, few, few individuals to whom they passed on credible character and behavior. But today we are studying in very many schools whereby we would need to have a training facility to professionalize our work and delivery. Because when you learn, you don't become a teacher until you are trained to become a teacher. So training is so important and very crucial in life. Therefore, we commend you for this work. We are only looking forward that since you have been able to moderately begin, make an initiative, we look forward to your moderate work that will encourage very many of us to follow your footsteps so that we establish these councils of fatwa in each of the country, and at a later stage, we have those ones that will combine us together in the region, inshallah. Therefore, thank you for this invitation, and we pray to the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to bless this effort and to enable the Muslim community to match with the contemporary challenges of today. Barakallahu fikum.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
صلوا على النبي.
Kashuhudia shahada la haki upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na janibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha vile vile akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa yeye ndiye bora wa viumbe wote.
أما بعد، أيها المشايخ وأيها الإخوة والأخوات، وأحييكم بتحية إسلامية مباركة، وأهنئكم تهنئة روحية صادقة لهذه المناسبة الكريمة لافتتاح المجلس الفتوى.
Enyi ndugu zetu katika Uislamu, wanaume na wanawake, nawasalimia nyinyi kwa maamkuzi mema ya Uislamu, na vile vile nawapongeza kwa mnasaba huu adhim wa kufunguliwa rasmi majlis ya ifta ya nchi ya Kenya.
فإنه لا تخفى أهمية الفتوى ومنزلتها في شريعة الإسلامية،
Hakika liko wazi kwa kila mmoja aelewa umuhimu wa fatwa katika sheria yetu ya Kiislamu,
وكونها مقام الأنبياء وتوقيعا عن رب الأرض والسماء،
na kwamba fatwa ndio nafasi ya mitumi, na vile vile ndio hukumu zenye kupitishwa na Mola muumba mbingu na ardhi,
وكون أثرها على المسلمين جسيمة في وحدتهم وتآلفهم أو تفرقهم وتشتت وجودهم.
na kuwa fatwa ina umuhimu mkubwa katika jambo zima la kuweka pamoja Waislamu kuwa kitu kimoja, na vile vile fatwa ina hatari ya kuwasambaratisha na kuwatenganisha Waislamu.
وهذا المنهج يحتاج إلى تشاور أهل العلم المتأهلين في المسائل المستجدات حتى يبتوا في تلك المسائل،
Na jambo hili la fatwa kwa hakika lahitajia ushauriano na ushirikiano mkubwa baina ya wanazuoni, ili hasa yale masaili ambayo kwamba hayajajulikana hukumu yake katika fiqhi kwa fatwa zilotangulia, hayajajulikana masail mapya mapya yenye kujitokeza, ili waweze kutoa hukumu na fatwa iliyokuwa munasib na sahihi.
وحتى يطمئن المستفتي للحكم.
Na vile vile yule Muislamu ambaye amedangana, ametoshea katika masala yake, apate fatwa iliyokuwa ni yenye kumtuliza moyo wake na akili yake.
وفي ذلك سد الأبواب التي يدخل منها الشيطان لتفريق كلمة أهل العلم.
Na katika kutekeleza jambo hili la kudhibiti fatwa, kutafunga mlango wa sheitani kuja kuwashawishi Waislamu katika umoja wao.
فإن توحيد الفتوى وتقريب وجهات النظر بين المفتين من أهم الأمور التي ينبغي السعي إليها،
Hakika kuiweka sawa fatwa ni jambo kubwa sana ambalo kwamba watakiwa Waislamu walipe kipaumbele na walitilie umuhimu mkubwa,
لأمر الله تعالى بالاعتصام والنهي عن التفرق والاختلاف.
sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alioamrisha Waislamu washikane na wasijaribu kamwe kutengana na kuepukana.
يقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, shikamaneni nyote kwa umoja wenu, mshikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msifarikiane.
ومما زاد الدين بلة وجود بعض المتحمسين المتسرعين الذين يصدرون الفتاوى الشاذة بدون راقب ولا محاسب
Na katika matatizo makubwa na mashakil makubwa tulionayo katika wakati wetu alhadhir ni kupatikana baadhi ya sauti ambazo kwamba wanajitolea tu fatwa za ovyo bila kujali lolote, bila kuwa na masulia yoyote.
في النوازل المستجدة التي لو نزلت على عمر بن الخطاب رضي الله عنه لجمع لها أهل بدر.
Hasa katika masail mazito mazito muasira tulionayo katika wakati wetu, masail ambayo kwamba lau angeulizwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, angewakusanya ahlu Badri, masahaba wa Mtume sallama, akawataka ushauri katika fatwa.
ولو نزلت على عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى لجمع لها كبار فقهاء التابعين.
Na lau masail hayo angeulizwa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa as-Salih, angewakusanya wanazuoni wa tabiina na akawashauri katika fatwa.
وقد حصل من هذه الفتاوى الفردية والشاذة مشاكل كثيرة وأضرار بالغة
Na bila shaka yamejitokeza matatizo makubwa sana katika maisha yetu kutokana na fatwa hizi za ovyo ovyo ambazo kwamba zimetokana na watu ambao hawana ahlia ya fatwa,
في الدين والدنيا.
sawa katika dini, sawa katika dunia.
وقد وقع مصداق قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء،
Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyokuwa sahihi, Mtume alipotuambia hakika Mwenyezi Mungu haing'oi ilmu, haisumui, haitoi ilmu katika vifua, lakini ilmu yapotea kwa sababu ya kufa na kuondoka wanazuoni,
حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤسا جهالا
mpaka utafika wakati wanazuoni watapungua sana katika jamii, kukiwa hakuna tena mwanachuoni, watu sasa watakwenda kuwachukua vichwa ambao kwamba, yani vichwa ni viongozi ambao kwamba hawakusoma, hawana ilmu.
فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا.
Watu hao wamekaa nafasi si zao, wataulizwa katika masaili mbalimbali ya kielimu, watatoa fatwa, watapotea wao, wawapoteze na watu katika jamii.
كما وقع مصداق قوله صلى الله عليه وسلم: إنه سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق،
Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alitahadharisha akasema, kuna miaka itakuja akhiru zaman, na yaelekea kuwa ni wakati wetu tunaoishi, kwamba itakuwa ni miaka ya uongo mwingi, ulaghai mwingi, udajjali mwingi. Itakuwa mtu mkweli ataonekana ni mwongo na mtu mwongo ataonekana huyu ndiye mkweli,
ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين،
na yule aliyokuwa ni mwaminifu ataonekana kwamba yeye si mwaminifu, na yule khain ataonekana kwamba ndiye mwaminifu.
ينطق فيها الرويبضة. قيل: وما الرويبضة؟ قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة.
Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, na hapo ndio maudhu shahid, atazungumza mtu ambaye kwamba ni Ruwaibidha. Ruwaibidha, masahaba akamuuliza nani ya Rasulullah? Akamwambia ni mtu tafi, mtu hana maana yoyote, hana kima cha elimu wala hana shakhsia ya ilmu. Yeye ndo atazungumza kuizungumzia public, jamii, mambo mazito mazito ya Uislamu.
فالفتوى لها شأن عظيم في الإسلام، فهي خلافة للنبي صلى الله عليه وسلم في وظيفة من وظائفه
Ndugu zangu, fatwa ina nafasi kubwa katika Uislamu kwa sababu fatwa ndiyo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kuongoza umma,
في البيان عن الله تعالى.
vile vile katika kupambanua na kueleza na kufafanua ahkami za Mwenyezi Mungu katika sheria.
فبقدر شرفها وأجرها يكون خطرها ووزرها لمن يتولاها بغير علم.
Basi kwa kadri ya kiwango chake kilichokuwa kikubwa na daraja yake iliyokuwa kubwa, ndiyo hatari yenyewe iko hapo kwa yule ambaye kwamba atajitolea yeye ajisongeze mbele kuwa ni mufti, ataka kutoa mafatwa katika sheria, aweza kupoteza watu kama hana ahlia.
ولهذا ورد الوعيد ففي حديث الدارمي عن عبيد الله بن جعفر مرسلا: أجرأكم على الفتيا أجرأكم على النار.
Ndio ikaja katika hadithi nyingine ya Mtume sallama, Mtume atuambia yule ambaye kwamba ni mdarai zaidi kimbelembele katika fatwa ndiye wa kwanza atakayekusombwa katika moto wa Jahannam.
أخرج الدارمي والحاكم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أفتى بفتيا من غير تثبت فإنما إثمه على من أفتى.
Yoyote ambaye kwamba Mtume sallam atuambia atatoa fatwa bila ya tathabut, kuhakikisha kwamba fatwa ni sawa, Basi mtu kama huyu dhambi yake atabeba yule alompa ile fatwa.
ونحن فرحنا فرحا شديدا، وشكرا لكم شكرا جزيلا، تقبل الله أعمالكم ونتبع آثاركم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sisi tumeshukuru, tumekuwa na furaha kubwa sana kujumuika na nyinyi, na insha Allah tutafuata mwenendo huu na athari hii insha Allah.